Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Novemba 9 mwaka huu wa 2024. Nini tumekuandalia leo? Mkutano mkubwa wa maafisa wa kijeshi ukishirikisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF umefanyika kwa muda wa siku 3 mfululizo na kukomesha Jumamosi hii ya tarehe Novemba 9 mwaka huu wa 2024. Mada kuu kutathmini vita vya ADF wanaochinja binadamu kama vile nyama. Kulikoni? Msikilizaji pia mtazamaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News, na kuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi tamati. Vita vya Kongo leo upande mmoja, M23 wanaoshirikiana na RDF jeshi la Rwanda wakizorotesha usalama wa wananchi eneo la kaskazini ndogo huko wilayani Nyiragongo, Masisi, Walikale, Rutshuru na sehemu moja ya Lubero. Ijapo uwepo wa majeshi jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wao wengine wa kila aina. Eneo la kaskazini kuu ikifahamika jiji na wilaya ya Beni kama vile jiji la Butembo na wilaya ya Lubero. Licha ya kuwa yote hayo ni maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, tukiongeza baadhi ya sehemu ya mkoa wa Irumu na Mambasa, hakuna mzaa. Kwa nini? Muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF wanawasaka wapiganaji wa ADF ambao ni Allied Democratic Forces bila huruma, na sasa hao pamoja na viongozi wao wanahamia maeneo ya mbali kabisa na mpaka, nao wanakimbia hovyo hovyo. Kundi la ADF ambao wanaongozwa na kiongozi wao Abwakasi wametoka sehemu za mashariki na kukimbilia sehemu za magharibi mwa mji au wilaya ya Beni na Irumu. Au wanatawanyika hovyo na kukimbia mbali kabisa na sehemu za karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Sehemu hizo ndiko walijificha na kuishi kwa zaidi ya miongo mitatu au zaidi ya miaka 30, yaani zaidi ya miaka 30. Kwa sasa wamekimbilia sehemu za magharibi mwa Beni na Irumu, wakati ngome zao kubwa zilikuwa sehemu za mashariki mwa Beni na Irumu, licha ya kuwa wangali bado wanaendesha vitendo vyao potovu na vya ugaidi wa kuwachinja chinja watu kama vile nyama, lakini nguvu zao zimepunguka kiasi, amesema msemaji wa Operesheni Shujaa Luteni Kanali Mak Hazukay wa FARDC jeshi la Kongo, mbele ya mikrofoni ya mwenzetu Luembwe Erikson. Hali hiyo ya mafanikio ilipelekea majeshi hayo mawili, nikirudilia kutaja FARDC ya Kongo Kinshasa na UPDF ya Uganda, kufanya vikao muhimu kwa muda wa siku 3 mfululizo kuanza Alhamisi na kukomesha Jumamosi hii ya tarehe Novemba 9 mwaka huu tulionao. Na hiyo ni kwa ajili ya mikakati mipya kama ilivyo shauku ya marais wa nchi hizo mbili, yaani yule wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na yule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, kwa nia tu ya kuleta amani katika maeneo haya yanayoongozwa na utawala wa kijeshi ikifahamika kwa kimombo Etat de siege. Basi bila ya kwenda mbali, pia tumsikilize msemaji wa jeshi la Uganda anavyoongea kuhusu operesheni za pamoja na mkutano wao.
Majina naitwa Major Bilal Katamba, msemaji ya majeshi ya Uganda ya kundi la Mlima, yani Mountain Division, na Operation Shujaa kwa upande ya Uganda. Tuko hapa Beni kwa meeting ya Joint Forces ile kuona maendeleo, kwa assess maendeleo ya Operation Shujaa. Karibu tunafikisa miaka 3 tangu tuanze operation hii, Sasa kuna mambo mapya yanajitokeza wakati operation. Sa meeting hii maana yake muhimu yake ni kuona kwamba nia yake ni kuona kwamba mambo mapya yenye yanajitokeza tunakaa pamoja kama joint forces, tunajadiliana ndani yake, alafu natoka na solution ndani yake. Ndio muhimu, ndiyo nia ya meeting hii na imeenda vizuri sana. Tatizo kubwa ya ADF, ama nimekupata vizuri, ni kuua watu, wanaua wananchi. Ndio kusudi tuko hapa, wanachinja watu kama mbuzi, kama ng'ombe, kama kuku. Hiyo ni tatizo kubwa sana. Ndio kusudi tuko hapa kuona kwamba tunapiganisha hiyo kwa kundi ya ugaidi, ya kigaidi, ile tujitowe kwa region hii yote. Cha kwanza kujua na mafanikio ya operation hii, ni lazima kwanza ujue nia ya warais wawili, nia yao ilikuwa nini. Hapo ndio tutakompea kwamba tumepata ama tumefaidika kwa operation hii ama bado. Nia ya mwisho juu national end state ni kuona kwamba kuna amani kwa eneo hii, ile watu wafanye biashara bila tatizo. Na kuone sasa hivi namna watu wanafanya biashara. Ukienda Busungu naona gari namna zinatembea kutoka Kongo na kuingia Kampala Uganda, soka Uganda zinaingia Kongo, tunafurahi kama sisi. Ukienda Kasindi kwa boda Mpondwe Kasindi, ukuone magari na wananchi wanaona wanafanya biashara usiku na mchana. Hiyo ndio ilikuwa nia ya warais wawili kwa mwanzo wa operation hii, na karibu tunafikia hiyo. Sasa hii na vingine viko mingi. Cha pili, watu walikuwa shule zilikuwa zimefungwa, hospitali zilikuwa zimefungwa, watu walikuwa wanakaa kwa IDP, mnakumbuka hiyo. Lakini sasa wote wamerudi nyumbani vijijini, wako kulima, watoto wako kusoma. Hiyo iko muhimu sana. Mnakumbuka IDP, yani Internal Displaced People's Camp yenye ilikuwa Shabi na mtwaro 1,200 ya watu. Sasa hivi wote wamerudi kwa nyumbani kwao na wanafanya kazi. Hiyo iko muhimu sana. So tunafikiri kwamba hiyo ndio part of the achievement ya operation hii. Tunafanya kila kitu, lakini ule ni adui iko na tactics, na sisi kama jeshi tuko na tactics. Tukimpiga hapa anatabadilisha tactics, kama ya kutoka hapa kuenda sehemu fulani to stretch our forces, lakini tuko na jeshi ya kutosha, inaweza kutafuta mahali yote atapoenda.
Msikilizaji wangu pia mtazamaji wangu, kubali usipokubali, amini kwamba ADF inawaonea raia wasiokuwa na hatia yoyote ile. Lakini mbele ya moto wa jeshi, haswa moto wa muungano wa kijeshi kupitia operesheni Shujaa, kwa kweli nao wanatimuka mbio, wala hakuna kutizama nyuma. Ukweli ni kwamba muungano wa majeshi mawili ya UPDF ya Uganda na FARDC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia operesheni hiyo ambayo ilipachikwa jina la Shujaa, bila ya ubishi, licha ya kuwa kila upande hakuwezi kosa maafa, ukweli wa mambo ni kuwa muungano huu wa UPDF na FARDC unawakunguta vilivyo wana wasaka ADF na sasa wanakimbilia sehemu ambazo huenda ndiyo wataanza tena kujipanga upya, tofauti na maeneo walioishi zaidi ya miaka 30. Na huko walikuwa wameisha ifanya mbuga la wanyamapori la Virunga chini ya milima ya Ruwenzori kuwa makao yao ya milele. Lazima tukumbushe hapa kuwa operesheni Shujaa leo imemaliza miaka 3 sasa. Mwisho wa habari zetu. Kufikia hapa sina cha ziada. Mlikuwa nami Msekedide, na hii ni channel yako pendelevu Kuna Nini News. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema usisahau kauli mbiu yetu. Wewe ambaye hauja subscribe yaani kujiabone, tafadhali fanya hivyo. Acha pia comment yako, usikose vile vile kulike na pia kushare kwa wengine. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kujiunga nasi.